Sallam SK amemshushia matusi mazito MWIJAKU baada ya MWIJAKU kuanza kujipendekeza kwake. Watu wanatumia lugha hiyo. Amekwenda kucomment pale kwa Sallam baada ya Sallam kuposti picha akiwa na Samuel Eto'o. Huyu alikuwa ni mcheza mpira wa timu ya taifa ya Cameroon, lakini kwa sasa hivi tunafahamu kama ni rais wa mpira kule nchini kwao Cameroon. Sasa ni marafiki sana, amekuaga Sallam akisema yeye na Eto'o wana ukaribu. Na hii picha Eto'o alikuwa amemwekea mkono begani hivi, umepita shingoni, umetokezea begani Sallam, alafu kuna makombe amekaa mbele yao. Akaandika kwamba once up on a time Arsenal, afu akaweka kile emoji kama cha kudondosha machozi hivi. Nadhani yeye pia ni shabiki wa Arsenal na Samuel Eto'o pia ni shabiki wa Arsenal. Kwa hiyo baada ya kuposti hiyo picha, MWIJAKU bwana akatoka huko alikotoka akaja kukomentije. Unajua, MWIJAKU akaja akaandika kwamba unakubali vipi kukumbatiwa namna hivi na mwanaume mwenzio, na unajua dunia ipo katika taharuki kubwa na hizi mambo, tafadhali ifute hii picha kaka. Afu akamtagi pale Sallam SK. Sallam akaja akamjibu kwamba taniana na wengine usiniletee. Kuna tusi akaliweka hapo, na mazoea kabisa, usivuke mipaka, asante. Yaani lugha fulani hivi kali, lakini alitaka kumfikishia tu ujumbe kwamba taniana na wengine ila usiniletee hiyo kitu aloiandika hapo, na mazoea sitaki kabisa, usivuke mipaka, asante. MWIJAKU alimwambia, yaani unakubalije kukumbatiwa na mwanaume mwenzio? Na si kama amemkumbatia, ni amepitisha tu mkono shingoni ukatokezea begani. Walikuwa wamekaa, nadhani walikuwa wamekaa kuweka pose kwa ajili ya kupiga picha. Halafu akawa ameandika hicho alichokiandika kwa sababu yuko na rafiki yake. MWIJAKU ndo akasemaje, unakubalije? Sasa hivi dunia ipo kwenye taharuki ya kupinga mapenzi ya jinsia moja, ushoga, vitu kama hivyo. We unakubalije? Hebu futa hii picha. Unamtakaje mtu kufuta picha ambayo ipo kwenye peji yake na yeye binafsi anaona ni sawa, na hata ukitazama hiyo picha hakuna ubaya, ila MWIJAKU na akili yake aliona huo ubaya. Sasa hapo ndipo ambapo Sallam akasema, wa utanizoea. Taniana na Diamond, taniana sijui na nani, watanie sijui kina Harmonize, sijui watanie kina nani, watukane watu, waseme vibaya, ila kwangu samahani, mazoea na hayo mambo mengine sitaki. Lakini kuna tusi ambalo aliliweka, ingawa pia watu wamemsifu Sallam kukomesha huu uchawa, kwa sababu unapokuwa unamkanya mtu ndo mazoea yatakata, si ndio? Lakini hakustahili pia kutumia lile tusi aloliweka pale, kwa sababu ni tusi zito. Ingawa MWIJAKU nadhani atakuwa amekipata. MWIJAKU bwana hakuishia pale, akaja kama vile hajaona alichoambiwa, akaja akacomment tena pale Sallam baada ya kujibu. MWIJAKU akacomment akasema kwamba futa hii picha, sitarudia tena kusema. Futa hii picha, sitarudia tena kusema. Yani kwamba yani futa, yani anatoa amri. Yani MWIJAKU wewe nani ukatoe amri kwenye post ya mtu, kwenye page ya mtu? Nasema futa, sitarudia tena. We nani? Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi sana. Hiyo ni moja kati ya story ambayo tuko nazo. Ni upi mtazamo wako katika hili? Acha comment yako sehemu ya comment.